العلي العظيم.
الكريم ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وهو ولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. Leo tuko kwenye aya za 39 na ya 40 katika surati Tauba. Hii ni katika sura ndefu sana na ina mambo mengi sana, na yahusu kama tulivyotangulia kusema majuzi na majana kwamba Ghazwa Tabuk, na ilitokea baada ya vita vya Taif na Hunain, na vita vyenyewe vilikuwa mbali sana na ilikuwa tofauti na vile vita Mtume alivyopigana. Vile ilikuwa akisema akiwaambia dakika ya mwisho au pale yuwatoka, lakini pia alikuwa hawaambii ile ndia ende yao. Hii alideclare waziwazi, sisi twenda Tabuk, karibu na Urdun huko, safari ndefu sana. Shida, matatizo yaliyoko katika pale ilikuwa si vita, wala hawakupigana, wale waliokwenda kupigana nao wote walisalimu amri, lakini ile kutoka, ile kujiandaa kwenda safari hiyo, watu wengi. Mmoja asema hatukuweza kuhesabu ile idadi, 50,000, 70,000, 20,000, namna yoyote, ilikuwa watu wengi hawahesabiki. Wakaambiwa lazima watoke, na hii ilikuwa kutestiwa imani zao kuliko kutoka kupigana jihadi. Mwenyezi Mungu alikuwa atesti ni wani ambao kwamba wataweza kutoka.
Na ni wani ambao kwamba watatoka, na ikaonesha zile imani za watu kama tulivyotangulia kusema, tukiwataja wale masahaba ambao walitoka na Mtume, tukamtaja mtu kama Sayyidina Uthman alipoambiwa habari ya jeshi la usra wahitajikana na pesa, na pale pale ilikuwa yeye, wajua si watu wa kupata mshahara, ni watu wa biashara, hawajui itaingia ngapi itaingia ngapi. Alikuwa na ngamia 100, papa akawatoa ngamia 100. Ngamia 100 si pesa kidogo. Mtume akasema leteni, leteni. Akapeleka tena 100, akapeleka tena 100, akatukua na kikapu cha dinar, anzitoa zote. Mtume akamwambia Uthmani, ma amila Uthman, ma dharra Uthmani ma amila ba'da al-yawm, ma dharra Uthman, hatodhurika Uthmani alivyofanya hivi leo hii mwisho. Watu wakiamini, kina Sayyidina Abubakar wakatoa zao zote, Sayyidina Umar akaleta mali mengi, Abbasi, Talha, wataji wote mali yakawa mengi, lakini watu ni wengi. Kuna swali hapa niliulizwa, wale munafikina ilikuwaje, walifanywa nini? Ni sura yaeleza wao hapa, yaeleza mwanzo mabda, na kwenye Tabuk kuna mafundisho mengi sana. Kuna almost viswa karibu 1000 mafundisho yaliyomo, na mbele huko itakuja kuwaeleza wao munafikina, kwa sababu munafikina hawakwenda wao, ilikuwa si rahisi kutoka. Mwenyezi Mungu atakuwafedhehe hapa kutoka kwenye jua kali. Jua lilikuwa kali August, Julai na August, kule jua huwa kali sana. Abu Dharr al-Ghifari alikuwa na ngamia wake akampotea. Basi alitukua vile vitu vya kupandia ngamia akatoka. Baada ya Mtume ashatoka kwa siku mbili, akatoka na yeye kufuata jeshi la watu 30,000 akalifuata yeye na mmoja akiitwa Khaythama. Khaythama aliondoka hivyo hivyo, alitoka hakwenda yeye, jeshi ikatoka, akaenda nyumbani. Jua kali, ametengenezewa chakula na matunda. Akiingia aona chakula kama kile na maji ya baridi na maji na matunda mbalimbali, sema mimi ni ile na Mtume yuko njiani kwenye jua, siwezi. Ambia basi kula wewe, ndio basi siwezi kula. Akatoka.
Aba Khaythama. Mtume yuko ndiani, mara wamuona mtu vumbi latoka, ambaye kuna mtu yuaja. Mtume akasema kun Aba Khaythama, awe ni Aba Khaythama. Umuoni kwa mjua, lakini mtume ana CCTV ile pap, akifungua akasema kun Aba Khaythama. Alipofika karibu akaona ni Aba Khaythama, akaingia kwenye jeshi. Aba Dharr al-Ghifari baada ya siku mbili na yeye ngamia wake hajampata, akasema siwezi kuketi, akatoka kwa miguu kwenye jangwa, jua kali, 100 of kilometers. Jamaa muona mtu kwa mbali yuaja. Jamaa akamuuliza Mtume, nani yule? Kama kuna mtu yuaja ya Rasulullah, amwambia mwache aje. Kifika mbali, wakaona pengine ni adui. Ya Rasulullah yuaja yule, akamwambia kuna Aba Dharr, awe ni Aba Dharr. Na ikifika karibu kweli akawa ni Aba Dharr al-Ghifari. Huyu Aba Dharr al-Ghifari, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo hapo alipomwambia Aba Dharr al-Ghifari, umetoka peke yako na utakaa peke yako na utakufa peke yako. Samutu wahda. Basi Aba Dharr al-Ghifari kapita miaka mingi baada ya Mtume kufa, Sayyidina Abubakar ankufa, Sayyidina Umar ankufa, wakati wa khilafa Sayyidina Uthman. Ilikuwa ni mtu, Mtume alimwambia wewe huwezi utawala, huwezi siasa, wewe huwezi kutawalia zaidi ya watu wawili. Tabia yake ilikuwa ni mtu hawezi kukubali jambo lolote rahisi. Spending, ataka watu wa spend vile, alikuwa sikizani na watu katika kuangalia israfu ya mali na nini. Akatoka akaenda Iraqi wakati wa Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya bin Abi Sufyan ndo amewekwa khalifa na Sayyidina Uthmani kule. Akenda akaona spending yake akairefute kabisa. Aba Dharr Ghifari sahabu jalil, asabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, cheo chake kikubwa sana. Akainuka misikitini akaenda akamwambia Abu Sufyan, namna gani wewe, kwa nini watumia mali vibaya? Abu Sufyan aliandika barua, Muawiya aliandika barua, si Abu Sufyan, mtoto wake. Muawiya akaandika barua pap mpaka kwa Sayyidina Uthman, akamwambia huyu akutukana, huyu aipinga utawala wako, mletee barua umuondoe hapa, manake utakuwa na inqilab, majenzi wataanza fujo hapa. Sayyidina Uthman akastaajabu Aba Dharr kufanya hivi, akatukwa na wafdi Muawiya kutilia fujo lile kazi ya Aba Dharr. Barua ilipokuja pale, Sayyidina Uthman akaandika barua akamuita Aba Dharr. Akifika Aba Dharr akamwambia, nasikia wewe huwezi kuweza kunambia mpaka kwenda mpaka kule. Kama ni wewe mimi ningekwambia hapa hapa. Mimi sikuyaona kule, sikuyaona hapa, nayaona kule.
Nimeona kadha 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 kadha. Lakini ashapewa picha nyingine Saidina Uthman, akamtoa mji, akamwambia wewe hutoketi hapa Madina, wala huna haja, huwezi kusafiri, uketi nje ya Madina. Akasema, akamwambia sadaka Rasulullah. Kwa nini? Anaambia Mtume aliniambia kwamba wewe utaishi peke yako, na naam, nitaishi peke yangu. Akatoka akaketi nje ya Madina. Sasa ndani ya Madina, lakini zamani ilikuwa ndio nje ya Madina. Akaketi na mkewe tu na khadimu wake akimtumikia pale. Masahaba wakatoka wengi kumwambia la la la, mwateni Uthman. Hii ndivyo Mtume alivyosema. Huyo Uthman afanya vile atakavyo Mtume. Akashikwa na ugonjwa akafa, na mkewe tu. Mkewe hawezi kufukua kaburi, mkewe hawezi kumwandalia yule maiti, na alimwambia mimi nikifa toka barabarani kwenye highway, watapita watu msafara, utawasimamisha. Akatukuliwa papo pale kwa neno, ukapita msafara wa Ammar bin Yasir na baadhi ya masahaba, wakamuona, akamwambia nani? Akamwambia huyu ni mume wangu. Ni nani? Mfinika maiti yule. Akamwambia Abu Dharr al-Ghifari, sadaqa Rasulullah. Ammar bin Yasir akasema sayaishu wahda wa sayamutu wahda. Pale pale walikuwa na nguo na nini, wakamkafini, wakamwosha, wakamswalia, wakafukua kaburi, akazikwa. Na kaburi yake mpaka leo iko ya Abu Dharr al-Ghifari. Huyu alitoka kwa miguu kwenye jua kali. Viko visa vingi vya namna hii kwa watu wengine, lakini aliuliza juu ya wanafiki. Hii aya imeyoteremkia wale waumini. Sasa waambiwa waumini, itakuja huko mbele, itakuja huko mbele watakapokuwa kusema wale munafikina, nendeni kwa mtume, asharudi mtume, yeye nshikio, hiyo nsikio, waambie huwa udhun, kul huwa udhun, yeye nsikio, mwambie atakubali. Jamaa wenda akamwambia, bwana, sisi tulikuwa hatuwezi nyinyi didi. Ndio wakati ule ni wakati wa kuvuna ukweli wa mambo. Waliona sisi, kisha wakaona mambo ya safari za mbali, tupeleka paka huko tena kwenda kupambana na Marum, ha? Hata kwa hakuna cha maghanima, hakuna chote, basi wakawa hawayataki hapo. Aya za mbele itakuja kuzieleza fikra zao wale munafikina. Mmoja alimwendea Mtume haswa akamwambia, bwana sikiza, mimi siwezi kwenda kule. Anambia kwa sababu gani? Anambia kule kuna hawa mimi siwezi, nikiona wanawake siwezi kustahimili. Wanawake wa Kirum asufra, kala zao zile zavutia sana, na kwa siwezi kujizuia. Idhan li, nipe ruhusa mimi, wala taftin li, usinifanye nifitinike mimi. Mwenyezi Mungu ambaye ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wengine wasema inna buyutana aura wama hiya biaura Yuriduna illa firara. Tutakuja tuzieleze vile munafikina walipo na jawabu Mwenyezi Mungu alowapa. Waumini waambiwa illa tamfiru, ikiwa nyinyi hamutotoka, yuadhibkumullahu yuadhibkum adhaban alima, Mungu atawaadhibu adhabu kali. Kuonesha hizi ni aya za jihadi. Mkiata ndio baadhi madhahibi ya Kiislamu, katika nguzo za Kiislamu ya sita ni jihadi. Mungu asema illa tamfiru yu'adhibkum adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum, atatoa watu msiokuwa nyinyi wapigane jihadi na waondoe mushirikina hapo. Wala tadhuruhu shay'a, wala Mungu hatodhurika. Msione nyinyi mkitofuata Uislamu, Uislamu utaanguka. Hakuna kuanguka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza wa kitu chochote. Kitu chochote mkijuacho yeye aweza kukifanya. Ha antum haulai, waangalieni hawa watu. Tudauna litunfiku fi sabilillahi, waitwa watoe kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Faminkum, katika nyinyi, man yabkhal, kuna wengine wafanya ubakhili, tutafilisika kisha tu kitu tutakipata, je, tutakipata tena? Manake zamani ilikuwa watu hawana mshahara, wapata kwa mavuno, mavuno yakiwa yamekuwa hayakuwa, basi walikiaeka yale wakifanya. Mwenyezi Mungu akamwambia faminkum man yabkhal, katika nyinyi kuna watu walifanya ubakhili. Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi, mwenye kufanya ubakhili ajifanyia ubakhili nafsi yake. Wallahu alghani, Mungu ni mkwasi. Wa antumul fuqara, nyinyi ndio mafakiri. Mnafanya shaka na Mungu atapata, utapata, utopata. Wa in tatawallaw, mkipa nyongo, basi yastabdil qauman ghairakum, Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine msiokuwa nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, na hawatokuwa kama wao. Illa tansuruhu, tuingia aya ya 40. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa hamtamnusuru Mwenyezi Mungu, faqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu ashaleta nusra na nyinyi mwaijua. Nusra gani? Awapa mfano, idha kharajahu alladhina kafaru, walivyotoka wale makafiri, kuwatokea watu wawili, thani athnaini, watu wawili, idhuma fil ghar, na wao wako kwenye pango, ili Sayyidina Abubakar na Mtume. Walitoka jeshi nzima, nchi nzima ya watafuta watu wawili. Kila aina ya sachi imefanywa. Idhuma fil ghar, na wao wako kwenye ghar.
Ghari yenyewe ni kiasi cha watu wawili tu kuingia, ni kitu ambacho kwamba kiko wazi mno. Ile ghari yenyewe ukenda mpaka leo hawezi kuingia watu watatu, utaona imejengewa watu wawili. Ili Sayyidina Abubakar, wasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima. Mwenye Burda yasema wasidqu fil ghari, ule ukweli uko ndani ya ghari. Sidqi ni mtumi ndio alokuja na ukweli, wasiddiqu na ni Sayyidina Abubakar aliokubali ule ukweli. Wahum yakuluna, na wale makafiri wote imetolewa contingent nzima kuwatafuta, wamekwenda wakaona nyayo za ngamia mpaka wakafika mpaka kwenye ile ghari. Mtume Sayyidina Abubakar ababaika. Mtume amwambia Sayyidina Abubakar, la tahzan, usihuzunike. Akamwambia Rasulullah, huyu Umayya bin Khalaf akiinua macho tu atatuona. Akamwambia, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, wadhania nini ya Abubakar, watu wawili watatu wao ni Mungu, tuna protection kubwa sisi. Sayyidina Abubakar haioni ile protection, mtume ndio yeye nao ile protection. La tahzan inna Allaha ma'ana, sisi tuko kwenye maia. Waislamu wajue, waalamu anna fikum rasulullah, wajue kwamba wao wana na Mungu, kuna maiyatullah. Kitu kama hiki hutokea mara nyingi. Wale walioko Gaza kumetolewa vifaru kwenda kumaliza yale majumba, na vifaru vyenyewe vina sensors 100 meters, mtu hawezi kukurubia. Any object ikija karibu na 100 meters zarepua. Wale Hamas walitoka pap wakaziendea zile zifaru wakazifanya ziwe inactive, zisifanye kazi. Teknoloji waijua wao. Waamerika wenye kuzua kile kitu walistaajabu, wakazifanya zisifanye kazi, zisirepuke. Wakapanda wao, wakaenda wakazipanda mpapo, wakabadilisha nyaya nini nini, wakawazitumia wao wale. Wale wastaajabu, wasema sisi tupigana na ghost. Hawapigane na watu, wasema wapigana na ghost. Hawa magosti mpaka vile vifaru vimekuwa vifanyi kazi. Walillahi junudu samawati wal ardh, Mungu una vikosi. Haya ni mambo hutokea in everyday life. Safari moja Lamu, wakati wa ukoloni, wajua hizi nchi zilikuwa chini ya himaya ya Mwingereza, na sultani alipewa hizi, na watu wakilipa kodi. Kulikuwa na kodi ya kitwa, watu wakilipa, watu wazima hapo wote wajua kodi ya kitwa, wamelipa wengine. Bwana Madu, ulilipa kodi? Watu walikishika. Mimi nakumbuka mdogo, naona watu wafukuzwa mbio msako, wachukua kodi ya kitwa. Zile pesa zikitukuliwa za serikali zikipewa Wale mufawi wenyewe Almusaid msenti zao. Sasa kuna mmoja akiitwa Bisefu, ndo Alisefu, alikuja Lamu, akaja na alikitembea na suruali ya kipande, la yusalli wala yasum, likuwa jitu levi. Basi Bisefu alipokuja akasikia pale Lamu Riadha watu hawalipi kodi, akenda kwa DC bwana Mwingereza, akamwambia mimi nasikia kule Riadha hamulipi kodi. Akamwambia sijui. Akamuita Luwali. Luwali akiitwa Luwali bwana mkuu, akija pale akamwambia ni kweli, kwa nini? Ambao wale talabul ilmi hafanyi kazi. Ambia basi kesho tutakwenda kuwashika, kesho tutakwenda kuwashika. Yule akamwambia la, kosa, kama kazi yako shika mwenyewe. Yule wale bwana mkuu akamwambia la, mimi siwezi, mimi namcha Mwenyezi Mungu. Akamwambia mtoto pale alikuwa ni office messenger, akamwambia mwambie balozi aje hapa alete na maaskari. Balozi akija kaleta na maaskari. Ambia kesho tutakwenda Riadha kushika wanafunzi kule. Akamwambia sawa. Sasa yule mtoto aliotumwa ni kina Bashea, man Bashea namjua mimi, ashakufa. Yule akatoka akaenda akamwambia mwenye, akamwambia mwenye kuna amri kadha kadha kadha, kesho usifanye darasa, mtakuja kuvamiwa hapa. Akamwambia sawa. Na nani? Bisefu kadha kadha. Ambia bana. Mwenye akaialikia ile darasa. Darasa ya alfajiri huwa ni watu kidogo tu, na wanafunzi, na akaalikia. Sasa watu wakawa hawajui kuna nini. Mwenye amealikia darasa, watu wakajaa tele msikitini, karibu watu 300 wamefika msikitini. Msikiti mdogo. Kiingia akasema leo hatutosoma darasa, tutasoma Yasini, kisha kila mtu atasoma Ayatul Kursi. Baada ya Ayatul Kursi tutasoma Hizbun Nasr. Kunani? Watu hawajui, lakini msiza ikasomwa. Sasa yule bwana aliyokuja kumwambia mwenye yuko kwenye ile delegation, asema sisi tuko twateremka Riadha, tusikia sauti ya watu. Unajua zamani hakuna maspika, lakini sauti watu wakisikia sana. Siku hizi maspika ametufanya tuwezi ziwi. Zamani maulidi ya Makadara kilikuwa mtu aduka yasoma maulidi, hakuna spika, watolewa na khutba, hakuna spika, na watu wote wasikie nini. Leo hatua tano watu hawasikii bila spika. Sasa wakasikia sauti walipoteremka chini pale, na ule msikiti madirisha yake yako chini, waona ndani. Asema mimi naona wale waangalia ndani hawaoni kitu. Bisefu asema lau kama wangelikuweko wangelitambua, lakini tutawaonesha, tutakuja siku nyingine. Yule Bashir asema mimi nawaona watu wote, kila mmoja asema. Yeye asema kuna mtu basi Angalia ile Ayatul Kursi hifdhi yake, iangalie Yasini hifdhi yake, iangalie ile dhulma yenyewe, iangalie wale watu ambao kwamba walioko pale msikitini. Vipi Mwenyezi Mungu asiwanusuru? Wata Mtume na Sayyidina Abubakar, Muislamu yoyote akitaka nusra ya Mwenyezi Mungu ataipata tu, bora yeye aikubali, amwamini kwamba Mungu atamnusuru. Ndo hapa waambia munafikina, nyinyi muona mambo ya kwenda kupambana na Rum huko kilomita 600 na kitu, watu wawili tu wampambana na watu wote. Idha kharajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Pale pale fa anzala Allahu sakinatahu, fe ya fasiha ikija thumma huwa ya mbali, hakuna thumma anzala Allahu, ni fa anzala Allahu, papo kwa papo Mwenyezi Mungu akateremsha sakina, utulivu. Sayyidina Abubakar alikuja kuumwa na nyoka katika pango pale, na Mtume amelala kwenye mzieo zake. Angalia fadhila ya Abubakar aliyokuwa nayo. Mtume amelala kwenye vio mapaja yake, jambo dogo hilo. Basi alipoumwa na nyoka, alipoona tundu akaziwia mkono, akawa mtungu, sumu ya nyoka ni kali ya majabalini, matozi akamtoka akamuingia Mtume. Mtume akashuka usingizini, akamwambia nini ya Abubakar? Akamwambia aujatani, nimeumwa ya akhi. Baba papa akaitia penicillin, akamtufia mate pale pale, iliondoka kabisa, iliondoka kabisa. Fanzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu, na akawapa nguvu. Nguvu gani? Bijunudin lam tarawha, kuna vikosi ambao kwamba hamuvioni, ili malaika. Wajua kitu si lazima ukione. Ndani ya damu yako kuna vitu vaingia, microbes hizi wewe huzioni, madaktari hawazioni, si kwambi malaika. Kwa nini? Wajaala kalimatallahi kalimata alladhina kafaru sufla, Mwenyezi Mungu akajalia kilma chao, msimamo wao, manhaji yao iko chini, akiteremsha chini. Manhaji ya kikafiri ikaweko chini. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na kilma ya Mwenyezi Mungu ikaweko juu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu azizun, ni mshindi tena hakim, huweka kila kitu mahali pake. Aya hii yatuonesha ile miujiza iliyotokea katika safari ya Mtume kutoka Makka kwenda Madina, kitu ambacho kwamba ati kilimsitiri Mtume ni yule ankabuti. Ankabuti hakuna kadha yoyote, wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut. Ikiwa kuna nyumba dhaifu ni nyumba ya ankabuti. Kisha akaingia Akatanda. Sasa wale walipoliona ile ankabuti wakasema, mtu hawezi kuingia pale, kuna ankabuti. Ile ankabuti kwa wiki nzima atakuweza au wiki mbili mpaka kuweza kutanda vile. Wajua kitu kikifita sana watu ukitafuta, kikiwa dhahiri sana watu wakitafuti. Wa min shiddati dhuhuri alkhafau, kitu kiogozi sana ndio chafitika. Weza kushika hapa mkononi akakupiga ukapigwa tera mwili mzima, utafutiwa nini, pengine ukishika mkononi hapa. Kwa hivyo Mtume iko wazi sana ile mpango, lakini yote ni Mwenyezi Mungu. Waambiwa hawa ambao kwamba waliokwenda Tabuk. Sasa tutakoma hapa, tutaingia infiru khifafan wa thiqala, tokeni mkiwa munazo zipando, hamuna zipando. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, piganeni jihadi kwa mali yenu na nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kesho tutaieleza aya hii. Allahu wa rasuluhu alam.
Kisha lazima aya hiyo ipate ushahidi ya masahaba wawili, wawe masahaba wote wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawa na yeye Zaid ikawa ni mtu wa tatu. Kwa hivyo ikawa takriban ni watu watatu ambao wenye kuhakikisha. Yeye mwenyewe Zaid amesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qurani yote na masahaba wengine wawili. Kazi ikaendelea vizuri na ikawa masahaba jitokeza na kutoa ushahidi, isipokuwa aya za mwisho za Suratu Tauba ikawa aliyojitokeza kutoa ushahidi ni sahaba mmoja tu, Khuzaima. Huyu peke yake ndo alijitokeza. Ikawa kuna mushkil mkubwa. Kwa nini? Yani zile kriteria iliyowekwa ni kuwa lazima kuwa na mashahidi wawili, lakini hii aya moja ni kuwa imesikika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu sahaba mmoja peke yake. Lakini baada ya kufanya ushauri na kuzungumza na masahaba wengine, ikaamulika kuwa shahada ya huyu Khuzaima ni shahada ya watu wawili. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Khuzaima dhu shahadataini, mwenye ushahidi mbili. Manake yeye shahada yake akitoa ushahidi ni mfano wa watu wawili kuwa wametoa ushahidi, kwa sababu huyu Khuzaima alimsadikisha Mtume katika bei alikuwa akifanya na mbedui. Mtume alikuwa amekwenda sokoni kununua kipando, yule bedui akataka kumgeuka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile bei, kwa kuwa kuna watu wengine wataka kununua. Bedui akamwambia Mtume alete shahidi, na Khuzaima alikuwa yuko pale pale. Khuzaima yeye akamshuhudilia, akasema mimi namshuhudilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ndo alionunua wa kwanza, wala si mtu mwingine. Na yeye Khuzaima alikuwa hayuko alipokuwa wauziana mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Khuzaima, vipi Sheikh, mbona umetoa ushahidi na wewe ulikuwa huko? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nashuhudia kuwa wewe wasema ukweli siku zote. Kwa hivyo haiwezekani kuwa wewe hukununua kipando kama hiki na huyu bedui awe ni mkweli na wewe uwe ni mrongo. Kwa hivyo kuanzia siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia shahada kwa Huyu Khuzaima ni dhu shahadataini, ni mtu mwenye ushahidi uzito wa watu wawili yani. Kwa hivyo kwa kuwa alikuwa na hiyo title, wakati wa kukusanya Qur'ani zile sura aya za mwisho za Suratu Tauba, na yeye peke yake ndo amepokea kwa Mtume, ikatukuliwa ile shahada ya shahada yake mbili kuwa yatosheleza kuwa hizi aya ziko sawa kabisa. Kwa hivyo Qur'ani ikakusanywa kiukamilifu na ikapelekwa kwa Sayyidina Abubakar, ikahifadhiwa. Haikuwa ni wenye kuchapishwa wala kuenezwa. Wao walitaka kuikusanya iwe ni kama reference point baada ya masahaba wengi kufariki. Sayyidina Abubakar ni Siddiq akashikwa na maradhi, na maradhi yenyewe ikawa ndio maradhi yake ya mwisho, maradhi ambayo yatapelekea yeye kufariki. Na katika maradhi kama yale, Sayyidina Abubakar akawa na fikra nyingi kuhusu nani sasa atakuwa successor wake, nani atachukua usukani, nani ndo atakuwa kiongozi baada ya yeye kuondoka katika ulimwengu kama huu. Option alikuwa anayo, afariki yeye, awatie Waislamu waamue wao wenyewe. Lakini option hii akaiona itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu yale yaliyopita kwa wakati wake alipokuwa achaguliwa kama khalifa, ukatokezea fujo, ukawa kuna mgawanyiko, Manswar wataka mtu wao, huku wataka mtu wao, mara yasemekana kutaguliwa makhalifa wawili. Akaonolea yeye Sayyidina Abubakar ni Siddiq achague kiongozi, kisha kuwe na shura baina masahaba ikiwa atakubalika. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu akamtagua Sayyidina Umar ibn al-Khattab awe ndo atakayekuwa successor wake, atakayechukua khilafa baadaye kuondoka. Akamchagua na akaita masahaba katika shura, akawaambia kuwa mimi niko katika siku zangu za mwisho, lakini naonelea kuwa Umar awe ndo khalifa baada yangu. Wako masahaba ambao waliopinga, wakasema kuwa Umar ni mtu mkali, mtu yani vita vita. Manake Sayyidina Umar ukiangalia katika historia yake sana utamsikia atajika wakati wa vita vita, huyu amekuwa mnafiki, ni wate ni muue, huyu ni hivi ni hivi, yani utasikia yeye mambo yake ni mambo ya vita. Sasa kuna masahaba wakaona Umar atakuwa mkali katika khilafa yake, atakuwa very strict. Sayyidina Abubakar akamwambia, mwateni Umar atakuwa khalifa, yale majukumu yake ya ukhalifa yatamfanya awe laini. Ile role ya wewe kuwa kiongozi na kusimamia watu yataka uwe na ulaini, yataka uwe na uwepesi, utakuwa na sikitiko. Sayyidina Umar akamwambia msitishike, Sayyidina Abubakar akamwambia msitishike kwa Umar ni mkali. Lile jukumu atakapopatiwa atakuwa very humble na atakuwa laini kabisa. Ikakubalika kuwa Sayyidina Umar ni best candidate na Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Akaandika barua yake akampatia Sayyidina Uthman ibn Affan awasomee masahaba kwa hii ndio kwa baada yeye kufariki khilafa itatukuliwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Baada ya Sayyidina Abubakar kufariki, Sayyidina Abubakar ni Siddiq baada ya kuugua na mauti kumfikia, alizikwa ubavuni wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
katika chumba chake ambayo ilikuwa ni chumba cha Nana Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa katika chumba cha Nana Aisha, na alipofariki Nana Aisha akaamua azikwe pale pale. Na hii ni bishara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kuwa alipokuwa wakati wa kufa kwake ikasemekana kuwa atazikwa katika chumba chake. Akaingia Saidina Abubakar, akaingia na Saidina Umar, wote wakapatiwa bishara kuwa hawa tutazikwa pamoja. Kwa hivyo Saidina Abubakar akazikwa ubavuni wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana ukienda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam utamtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha utamtolea Saidina Abubakar ni Siddiq, kisha utamtolea salamu Saidina Umar al-Faruq. Hiyo ndo mukhtasar siku za mwisho za Saidina Abubakar ni Siddiq. Na Saidina Abubakar alimpatia mawaidha makali Saidina Umar, kumwambia kuwa ashikamane na kamba Mwenyezi Mungu, amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afuatane na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ahakikishe kuwa haki za Mwenyezi Mungu zatekelezwa, ahakikishe kuwa haki za binadamu zatekelezwa. Ikawa ndio mwisho wa umri wa Saidina Abubakar, na Saidina Umar ndio aliyomswalia Saidina Abubakar jeneza yake, na huo ndo kawa ndo khilafa Saidina Abubakar radhiallahu anhu, khilafa ambayo ilikuwa fupi, takriban miaka miwili, miaka mitatu, hakuishi sana, na alifariki akiwa na umri wa miaka 63. Kama namna Mtume alifariki akiwa na umri wa miaka 63, As-Siddiq pia Abubakar alifariki akiwa na miaka 63. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie baraka zake, atunufaishe kwa yale mema aliyoyafanya, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Naam.
Hawa maswahaba walikuwa na nguvu za aina gani?